Bana, hadi sasa hivi ni zaidi ya wiki 3 inaenda kufunga mwezi mzima tangu familia nzima ya Diamond Platnumz moja kwa moja itoke Tanzania na ielekee Ulaya kwa ajili ya kuenjoy na kuwa na good time na vitu kama hivyo. Sasa bana, kuna kati ya hizi video mbili ambazo zimepostiwa huko kwenye akaunti ya Instagram ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Video hizi zimeleta gumzo kubwa na kila mmoja anaongelea video hizi. Kwanza kabisa kuna hii hapa video inaonyesha amevaa nguo kama ya pinki kama sio nyekundu hapa akiwa anatembea, lakini huku pembeni kuna wazungu wanatembea na hawana habari kabisa. Lakini familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikijirekodi mara kwa mara na watu wengi wanasema hii familia mbona kama ina pigo za kishamba sana. Unajua kitendo cha kujirekodi hadharani, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huu ni ushamba, lakini kuna baadhi ya wengine wanasema ni jambo la kawaida kabisa, kama familia acha enjoy tu na iwe na good time na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja hizi ni video mbili. Kuna video nyingine inamuonesha hapa anaingia ndani ya mjengo mmoja hivi, amevalia nguo nyeupe na hana habari, amependeza kabisa. Kuna baadhi ya watu wanasifia kwamba acha tu enjoy, lakini kuna wengine wanasema jamani, kuna baadhi ya mambo ni ya kishamba, kwa sababu imagine kwamba hata wazungu hapa pembeni hapa wanatembea tu na hawana time ya kujirekodi na vitu kama hivyo. Lakini familia hii hapa kuanzia iende Ulaya, kila muda ni kujirekodi, hata ile moment ya kuenjoy hawapati kabisa, kwa sababu akili zao zimeconcentrate sana kwenye kujirekodi. Bana, hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana kwa Instagram, lakini mimi kitu ambacho nimegundua hapa kuna baadhi ya watu wana wivu tu na familia hii hapa ya Diamond Platnumz. Si ushamba wala nini, ni jambo ambalo linaonyesha kwamba wana enjoy, wanafurahi na ni jambo la kawaida kabisa, japokuwa watu wanasema hizi ni tabia za kishamba kujirekodi mara kwa mara. Utazama video hizi na utaniambia.